Ladies and gentlemen, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Kuna kitu ambacho William Ruto hawezi akakwepa, kitu ambacho ni matumizi mabaya ya hela za wananchi. Lakini Rais Ruto anataka kuhusisha makanisa ndani kwenye matumizi mabaya ya hela za wananchi. Makanisa mengine yameweza kukubali kutumika na mengine yameweza kukataa kutumika. Askofu mkuu wa kanisa la Kikatoliki jimbo la Mombasa, Martin Kivuva, ameweza kujitokeza na kuweza kumuuliza Rais Ruto swali hivi. Kila mtu anauliza, hizi pesa Ruto anakopa zinaenda wapi? Haya mabilioni ambayo rais anaenda anakopa kutoka World Bank, kutoka International Monetary Fund, kutoka China, yanaenda wapi? Juzi tuliweza kupewa mkopo. Kaenda kanisani akasema kwamba nimeongea na marafiki zangu hapa na pale hivi, umetupea kitu kidogo. Kumbe ule ulikuwa ni mkopo. Ule mkopo ulienda wapi? Sijaona barabara ambayo imeweza kumaliza. Mfano, kipindi ambapo alienda Mlima Kenya, tulikuwa tunatarajia ile mikopo ambayo aliweza kukusanya tangia alipoweza kuingia mamlakani awe ameanza nayo kazi. Kazi haijaweza kuanzishwa. Hata askofu mkuu Martin Kivuva anauliza hizi pesa zinakwenda wapi? Martin Kivuva ameweza kuweka mambo bayana. Hizi pesa ambazo rais anasindikiza kanisani, mamilioni ya pesa, mara tunasikia ametoa 20 million kanisa la JSC Nairobi, mara ameweza kutoa 20 million kanisa upande wa Eldoret, mara ameweza kutoa kitita kikubwa cha sadaka, amekataa kutangaza kusema ni kiasi kipi. Mfano like now, mfano Rais Ruto sasa hivi ameweza kupanga ziara ya China, anaelekea China, ziara ya China. Na akienda China sio eti kwamba atarudi mikono tupu, atarudi na madeni. Haya madeni ambayo Rais Ruto anazidi kukopa, ni akina nani watakuja kuwekewa gharama? Ni akina nani watakuja kulipa hayo madeni? Madeni ambayo wanakopa sasa hivi, Wakenya ndio tunawekewa lawama ya kuja kulipa, na hatuoni maendeleo. Askofu Martin Kivuva anauliza hivi, hizi pesa ambazo wanaleta kanisani, je, ni genuine ama ni za wizi wa mali ya wananchi? Msikilize.
Mkenya mwingi anauliza, je, hela zile anazozituletea zinafanya kazi iliyopangiwa na mtengo wa hela za Kenya, na kama zipo zinaenda wapi? Watu wanaulizana maswali haya. Nafikiri Mkenya ana wasiwasi tu kwa sababu deni letu la na nchi nyinginezo nje ya Kenya, deni what we call the national debt, inasemekana imepita kipimo. So ni kama wewe una deni na huku unaendelea kukopa kwa jirani, kwa benki hii na benki ile, unaongeza uzito kwa wale unaoishi nao, na hasa Mkenya anayetozwa ushuru, kwa sababu hayo ni lazima yalipike. Na hili ni onyo ameongeleshwa na watu wengi, na yeye amesema, naamini anasema kwamba I know what I'm doing. The challenge is, mzigo huu utamlemea nani baadaye?
Mzigo huu utaleta anayechukua hatamu mwishoni atafanyani na hizi tuite mikopo ambayo imezidi kipimo. So ametahadharishwa mara nyingi na anajua yeye mwenyewe, naamini anaamini hivyo kwamba amesikia hilo na ameamua aliloamua. So letu ni kusema tusiwe na kusema hajui, kuambiwa ameshirikishwa na watu mbalimbali hata nchi za nje. So ni tukae chonjo, tukae tumejipanga na sisi tusiwe tukazama.
Hata askofu anauliza zinatoka wapi zile zenye anapeleka kanisani? Anapeleka wapi yale madeni ambayo anayakopa? Like now on Sunday date 19th, yani date 20th of April 2025, President Ruto pledged 10 million to build a plaza for pastors in Narok. Ruto, who has been under scrutiny for huge donations, made the church pledged 10 million to construct Pastors Plaza instead. Let me quote President Ruto. He said that there is a construction you want here, Mosiro Plaza for pastors. Because we cannot construct a state lodge, we will build the plaza for pastors. I will look for 10 million to kick off construction of the plaza. And if you get stuck, I will send my friends, senators, governors. They will be a sign of state lodge. Unasikia? Ameweza kuwapea mapastors wa Narok 10 million waweze kujengea kibanda plaza yao ya kufanyia mambo yao. Kutoa sadaka hatujakataa, lakini ladies and gentlemen, hizi pesa ambazo zinatolewa ni za mlipa ushuru, na kama ni za mlipa ushuru, are these the priorities? 10 million. Kuna Wakenya ambao wako hospitalini, SHA haifanyi kazi, wamelipa siku hizi, wamelipa media haziwezi zikaonyesha jinsi ambavyo mambo ya SHA yanaendelea. 10 million kujenga plaza ya kanisa. Kuna watoto mahala ambapo hawapati maji ya kukunywa. Kuna vijana wa Gen Z ambao hawana kazi, lakini pesa ziko za kujenga plazas. I'm not against the plaza, but this is a misplaced priority. Umesikia hata huyu mhubiri peke yake anauliza hivi, askofu mkuu anauliza hivi, hizi pesa ambazo zinaletwa ni genuine? Ni genuine? Sasa Oscar Sudi atakuja kusema lipi kipindi ambapo huyu askofu ameweza kuuliza haya maswali? Badala ya Rais Ruto aketi chini afanye kazi, ni kutangatanga, aende akope. Hayo madeni ni nani ambaye anakuja kulimbikiziwa? Sasa Martin Kivuva ameweza kuzungumza. Mtu mwenye anaitwa Oscar Sudi atasema nini? Kwa sababu juzi nilimuona akimwambia Rigathi Gachagua kwamba wewe tunajua kwamba hata uwezo ukatoa sadaka kanisani, so unasikia wivu tukitoa sadaka kanisani. Na huyu pastor ameweza kuuliza vizuri hivi, huyu askofu, hizo pesa ambazo mnatoa kanisani ni genuine? Mnatoa wapi? I think sasa Oscar Sudi ataanza kusema kwamba huyu Martin Kivuva ameweza kununuliwa na Wamunyoro.
Rada. Mliona ule mtu anaitwa Gachagua? Ha? Kiugire? Unajua ule Gachagua That's why ako nyumbani. That's why alishindwa kukalia kiti. Alishindwa kuendesha nchi. Niliona akisimama kule kanisani ama ilikuwa funeral. Akasema ati Sudi ametumwa na milioni 2 kwa PCEA ili watulize watu ya PCEA. Na akaongezea kusema ati wacha kutuma wauni kanisani. Mimi nataka niambie Gachagua, for your information, ile kazi nimefanya Kapseret peke yake ya kanisa, wacha Kenya, wacha kwingine, hapa kwangu Kapseret peke yake hauwezi fika quarter, quarter hauwezi fika. Na nimuongezee nimwambie yeye, kando na Mama Dorcas, wakitoa Mama Dorcas kwa picha yako namna hii, wewe ni muuni mkubwa sana. So kazi ya kanisa hii tulianza kuanzia tukiwa Sunday school. Na hii ndio kazi niliomba naye kura, hii ndio kazi nimefanya maisha yangu yote. So mtu kuniita muuni, nataka nimwambie huyo ndugu yangu Gachagua, shida kubwa uko naye ndio ilifanya huko nyumbani. Mimi ni mmoja wao, nilikusaidia ukapata kuwa naibu wa rais. Lakini kwa sababu ya nidhamu ya kutokwenda Sunday school, kutokwenda kanisani, ndio ilifanya ukatolewa kwa hiyo kiti, na ndio leo unaongea ukiwa muuni original. Sisi wengine ni Wakristo, na tukitoa kanisani hatutoe ndio tushangiliwe. Tunajua Biblia inasema mkono wa kutoa ndio inabarikiwa.
I congratulate the Catholic churches kwa kuweza kusimama na wananchi. Ninawaomba makanisa yote, tafadhali msije mkaruhusu mtumike na serikali jinsi ambavyo mliweza kutumika kipindi cha kampeni za mwaka 2022, kwa sababu mnakumbuka kwamba mliweza kutumika. Na sasa hivi Bwana Ruto amegundua kwamba amepoteza ground, amekimbilia makanisa sasa kuyaomba wamsaidie kuongoza. Wazo lako ni lipi?